Walinzi wa kibinafsi wanaolinda maeneo muhimu kama vile hospitali, benki na usafirishaji wa pesa watapewa mafundisho ya usalama kabla ya kukabidhiwa bunduki. Mpango huu unaoazimiwa kupambana na visa vya wizi wa kimabavu unatarajiwa kuanza na kufanyika kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia wiki ijayo. Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa halmashauri ya udhibiti wa masuala ya walinzi wa kibinafsi humu nchini, Fazul Mohamed. Elfas Lagat anatathmini zaidi.
Mpango wa kuwapa walinzi wa kibinafsi silaha upo tayari, na kwa siku zijazo walinzi wanaolinda maeneo maalum nchini watakabidhiwa bunduki baada ya kupewa mafunzo yanayolenga jinsi ya kukabiliana na washambulizi.
Very soon we are going to start giving arms to the private security officers, and basically there are various issues that we are now addressing, including number one, we are now ensuring that they get proper minimum wage and also their welfare.
Kwenye kikao na baadhi ya viongozi wa muungano wa walinzi wa kibinafsi nchini, mkurugenzi wa halmashauri ya udhibiti wa masuala ya walinzi wa kibinafsi nchini, Fazul Mohamed, alisema kuwa shughuli hiyo itafuata utaratibu maalum ikiwemo ukaguzi wa karibu kwa wale watakaopewa bunduki.
If we give a firearm to an officer who is not well remunerated, the firearm might become, it might be misused. So that is why we want to ensure that all private security companies pay minimum wage, which is around 15,000. They pay extra hours, which is around 8,700. Then they also pay house allowance, which is around 2,000, and responsibility allowance. That brings the entire minimum wage level to almost 25,000.
Taarifa ya kuwakabidhi silaha walinzi wa usalama zinaibuka siku mbili baada ya shambulizi la kigaidi kwenye eneo la kibiashara la Dusit D2 ambapo watu 21 walipoteza maisha yao. Na sasa kuna mtazamo kuwa walinzi wa kibinafsi wanaweza changia pakubwa katika kukabiliana na mahasidi iwapo wana silaha zinazofaa.
That time of training for the 6 months or the 1 year and a half that they go through training, this ensures discipline has been instilled in them. It trains their emotions, their minds, their hearts, their bodies on how to properly and effectively deploy weapons without misusing them, so that you don't get angry at someone and shoot them.
Mitazamo tofauti inaibuka kwa Wakenya wengine wakishutumu mpango huo, huku wengine wakiunga mkono na kusisitiza kuwa ufanywe kwa utaratibu unaofaa.
Inaweza tumika vibaya. Bunduki inafaa kupewa watu ambao wako well trained, na watchman kupewa sidhani itakuwa swala la busara.
Uko na hiyo rungu na wale wamekuvamia, uende ufinye alarm, na hiyo alarm kama iko mbali itakuwaje? Lakini at least ukiwa na pistol yako ama uko na gun, kuna vile unaweza maneuver na ukajidefend ama ukadefend your client.
Mpango wa kuwakabidhi walinzi wa kibinafsi silaha ukitarajiwa kuanza hivi karibuni, hisia tofauti zinazidi kuibuka iwapo jambo hili ni sahihi au la. Elfas Lagat, Runinga Citizen, Nairobi.